Swali letu la leo linasema swala ya saa 10 ina raka 4, swala ya alasiri je ina raka ngapi? Ukiangalia swala ya saa 10 na alasiri ndo ile ile. Swala ya saa 10 ina raka 4, sawa sawa. Swala ya alasiri itakuwa na raka ngapi?
Hapo kidogo yangu umenichanganya.
Wewe ushawahi kuswali alasiri? Bado. Ushawahi kuswali alasiri wewe?
Naendaga
Unaendaga msikiti gani?
msikiti, msikiti nimesahau jina kidogo.
Umeusahau jina. Lakini raka mnaoswali alasiri ni moja.
Moja.
Swala gani nyingine tunaswali raka moja?
Swala hapo kidogo nani kidogo.
Umesahau ila unakumbuka za raka moja moja. Mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia mafundi michongo. Naomba tukamtazame mwingine, kuna mwingine pale. Bana, fungua hata mlango kwa hivyo nisimame vizuri. Watu wajue kama niko kwenye gari bana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Bana, mimi naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdallah Rajab Salum Hussein.
Abdallah Rajab Salum Hussein. Swali linasema hivi. Swala ya saa 10 ina raka 4, alasiri ina raka ngapi?
Alasiri inaraka alasiri saa magharibi kuna inaraka mbili.
Alasiri ina raka 2. Umesema unaitwa nani? Sheikh Abdallah anasema alasiri ina raka ngapi?
Mbili.
Huko Bagamoto na alasiri mna raka 2.
4.
Swala alasiri ni ipi na saa 10 ni ipi?
Sawa. Hii saa 10 tunaogaga sisi tu, lakini yote yani alasiri.
Yote ni alasiri.
Mbadilisha maneno tu.
Kwa hiyo umenipata.
Kupata vizuri wewe mbadilisha maneno tu kusema.
Unatamba sasa.
Sana mimi si Muislamu mwenyewe. Mimi nasubiria zawadi tu, mimi Muislamu mwenyewe. Ndio maana kitu ukija kwa siku zote kwa sisi watu wa pwani huko. Lazima kwanza kofia umeweka vibaya. Watu wa pwani kwanza mweke kofia kidogo iwe na mchejo kidogo.
Hivi.
Iwe kidogo na mchejo. Usiweke hivyo, uweze kufunika sehemu hii, uweke kidogo iwe na mchejo. Lazima ukae hivyo kwa mtu wa pwani. Alafu mtu wa pwani sisi huko tupo, wenyewe tunaishi kwenye mazingira ya tuseme ya Kiislamu Islamu huko. Ndio maana kila kijana mkuta huko hawezi kutajua wengi sana wamevaa pensi pensi, ama kivaa pensi ama ifike pite kwenye magoti.
Sasa bana, wewe umepata. Takbir.
Amin. Takbiri.
Takbir. Usimeze kama hujui bana, mimi sikubiza. Kuna maji utajua. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa kuna maji upokee zawadi yako bana. Sasa mbona waoneshe watazamaji, weka kwanza, leta nikushikie chakula. Muoneshe mtazamaji bahasha imeandikwaje, soma.
Kishki TV.
Kishki TV. Haya, fungua ndani watu wasije wakasema oh.
Inshallah.
Sogea sogea kwanza bana. Bana, toa kwanza watu waone.
Wataomba, wataniomba.
Wataomba?
Watu wataomba omba, sasa unajua kiona.
Sasa ngoja, mbona kachukua babu?
Sisi watu huku tunasema riziki free manyati. Ukiiona inyatie.
Kwa hiyo wao wanaanza kunyatia nyatia.
Unaweza kunyatia riziki.
Sasa unawaambiaje vijana ambao wako nyumbani ambao masala dini yao wameacha?
Sisi tunasema kwamba sisi Waislamu tuzidi kupigania kwa dini yetu ya Kiislamu na tuzidi kuswali na watoto zetu nyumbani tuwafunze madhehebu mema ya swala. Unajua katika maisha sasa hivi dunia inakwenda. Na tuseme wenyewe sema kama kiama kinakaribia.
Kweli kabisa.
Kiama kinakaribia, ila tunaomba Mwenyezi Mungu atubariki, tuishi maisha mema na familia zetu, tuzidi kuswali. Amin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.